Asilimia 100 kubwa ya dawa zinazotumika humu nchini huagizwa kutoka Uchina, taifa ambalo kwa sasa linakabiliana na virusi vya homa ya Corona vilivyozuka eneo la Wuhan nchini humo.
Dependent on the other countries for the optical products like frames, lenses and other items, and the imports have been affected.
Tayari Uchina imesitisha utengenezaji wa dawa baada ya kufunga viwanda vyake kuzuia ueneaji wa virusi hivyo, huku nchi ya India ambayo pia huchangia kiwango kikubwa cha dawa nchini ikisitisha safari zake za ndege.
This country has in place mechanisms such as a parallel importation. A parallel importation is now going to play a key role in meeting the demands of other products.
Ni hali ambayo imezua hofu kote duniani, huku mataifa mengi yakitegemea madawa yaliyokuwa yameagizwa awali, huku baadhi ya maduka yakipandisha bei ya baadhi ya madawa. Muungano wa madaktari nchini KMPDU unasema ingawa asilimia 30 ya dawa zinazotumika nchini hutengenezewa hapa nchini, malighafi ya kutengeneza dawa hizo huagizwa pia kutoka Uchina, na hivyo taifa linahitaji njia mbadala ya kupata malighafi hayo.
The coronavirus, because it is hugely affected many parts of the China, because the China is the largest exporter in the world. Definitely, I think it is expected that the prices will go high, and probably I think we have to transfer the increment.
Ukosefu wa dawa huenda ukaathiri vibaya wagonjwa wanaohitaji dawa kama vile za kupunguza uchungu pamoja na zile za kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi almaarufu ARVs. Je, serikali itawajibika? Georgina Magondu, K24, saa 1.